Katika video ya leo tutajifunza ROWSPAN katika HTML. Ndani yake tutaandika TH, maana yake table header. Hapa tuandike heading jina, halafu tuandike TH nyingine, halafu tuseme masomo. Tupo pamoja eh? Sasa moja kwa moja twende katika browser tuone kipi ambacho kitajitokeza. Okay, hapa. Haya. Jina masomo. Nadhani tumeona vizuri. Baada ya hapo turudi tena katika kodi zetu. Tutashusha na kuandika TR nyingine. Ndani ya TR tutaandika TD, maana yake table data. Table data hii ndani yake hapa tutaandika ROWSPAN. ROWSPAN maana yake tunataka tuziunganishe row. Hapo kwenye quotation tunaandika namba ya row tunazotaka kuziunganisha. Kwa mfano mimi naweka mbili, maana yake tuunganishe row mbili. Tuko pamoja? Hapa nitaweka jina Ali Omar. Tuko pamoja? Halafu chini yake hapa nitaandika TD nyingine, halafu niandike jina la somo, kwa mfano Kiswahili. Tuko pamoja? Sasa twende katika browser tuone kipi kitaendelea kutokea. Tukirefresh hapa tunaona kuna jina masomo.